Yo bwana, msanii Alikiba sasa hivi ameweza kudondosha ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama vile Ubuyu. Imekuwa ni gumzo sana sababu Alikiba hajawahi kuimba nyimbo kama hii tokea aanze mziki wake mpaka sasa hivi. Yani inamaanisha ngoma hii kama umesikiza mtazamaji, utajua ninachokizungumzia. Ngoma inajulikana kama vile Ubuyu ya huyu msanii Alikiba, na ameimba kwenye mfumo wa singeli. Tokea Alikiba aanze mziki mtazamaji, nikupe kodi za kishua tu ama nikupe ukweli tu, Alikiba hajawahi kuimba singeli. Yani mziki aina singeli, basi Alikiba hajawahi kuimba hata sasa hivi. Hii ndio nyimbo ya kwanza ambayo ameimba singeli. Ukidhana kudanganya basi tafuta ngoma zake zote. Ngoma zake zote alizokuwa naimba, pengine utaniambia zinakaribiana singeli, lakini sio singeli. Zile ilikuwa inaitwa mdundiko. Mdundiko ni ile nyimbo ambayo akaimba na kina Mziwanda, ameimba na kina Abdul Kiba. Zile nyimbo zinakaa kama tarabu, sio tarabu. Lakini kuimba singeli basi msanii Alikiba hajawahi kweli kweli. Lakini sasa hivi ameweza kuimba singeli inajulikana kama vile Ubuyu, ndio maana imezua gumzo na ni ngoma ambayo inaongelewa sana sana. Katika kuhojiwa kwake ameweza kueleza mambo mengi ambayo nakwenda kuelezea. Ameweza kumkataa kabisa kabisa msanii Diamond Platnumz na akiwa na rafiki yake Jux, yani Alikiba ameweza kuwakataa. Nitakueleza iliendaje mpaka akaweza kuwakataa, lakini kabla sijakuelezea ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani zote kamili zinazotokana na habari nyingi hapa mtandaoni. Sasa tusipoteze muda, wacha nikujuze tu ni kwa nini Alikiba hapendi sana kushikana na msanii Diamond na pia na msanii Jux. Anasema Jux aliwahi kupatana naye wakaongea, lakini Jux mwenyewe hakumwalika Alikiba kwenye harusi yake. Unajua ilikuwa ni gumzo sana, hadi nakumbuka video hiyo nilikuwekea nikwambia unahisi ni sababu gani msanii Jux, yani msanii Harmonize na msanii Alikiba hawahudhurii harusi zote za Jux alizozifanya. Harusi zote nne, harusi ya kidini, ya kitamaduni, ya Kikristo na ya Kiislamu. Mbona hawajai hudhuria hata moja? Yani Alikiba hajaihudhuria harusi ya Jux hata moja. Lakini Alikiba mwenyewe anaweka wazi na kusema kwamba ni Jux mwenyewe alipatana naye maeneo ya beach kule, akaweza kuongea naye, lakini Alikiba anatueleza kwa kusema kwamba Jux hakumueleza Alikiba chochote kuhusiana na harusi, kumpa mwaliko, kumwambia chochote, yani kumwalika kwa harusi yake hakufanya chochote. Sasa Alikiba anasema kwamba wewe unahisi ningefanyaje hapo kama mhusika mwenyewe mwenye harusi nimekutana naye na hajaniambia chochote kuhusiana na harusi, alafu kesho ndio harusi wewe ujipeleke, si utaonekana kama chawa vile, yani kama unamwabudu sana. Sasa hilo ndo jambo linafanya Alikiba hakuenda kwenye harusi. Alafu pia anasema yeye na Alikiba na kina Jux, yani Jux na umati wake, kwa kimaanisha kina Diamond Platnumz, hawaendani kivyovyote, kimavazi, kisura, kitabia, yani ki lifestyle. Sijui ni kwa nini msanii Alikiba anasema hivi eti hawaendani, lakini pengine mwenyewe ana sababu zake, ndio maana anasema ni kwa nini hawaendani. Anasema wale ikifika ni mziki wale wanapenda sana kiki, yeye hapendi. Umeona, wanapenda sana kupromote, yani mziki uonekane, kununua views uonekane kwao ni wakubwa, lakini Alikiba anasema yeye hapendi, hana hao mambo. Sasa anasema kuna ango nyingi, yani kuna mahali kwingi hawaendani na hawafanani. Sasa lakini anachosema, anasema kwamba yeye hana ugomvi nao. Hana ugomvi na Jux wala hana ugomvi na msanii Diamond Platnumz, bali Alikiba anasema tu ni vile ni ile tu hawaendani, na kwenye yeye yupo wao hawapo, na kwenye wao wapo yeye hayupo. Sasa msanii Alikiba ni kama ana ugomvi wa ndani hivi, sababu anaulizwa vizuri lakini anajibu kwa ubaya kabisa Kwa kusema kwamba yeye na Alikiba, yani Alikiba na Jux na Diamond Platnumz basi hawaendani kila kitu, hadi kisura, hadi kitabia, hadi kirangi pia. Huyu msanii Alikiba anasema hadi rangi pia hawaendani hawa na hawa wasanii wenzake. Lakini upande mwingine Diamond Platnumz naye anasema haya hana shida na Alikiba, amewahi mwalika sana kwenye show zake, kwenye matamasha yake, lakini Alikiba ndio ambaye haji. Kwa sasa Diamond Platnumz anasema kwamba hana shida na Alikiba, hata ndugu yake Abdul Kiba mara nyingi huwa wapo wote, rafiki yake Alikiba ambaye ni Ommy Dimpoz mara nyingi wapo wote na Diamond Platnumz. Sasa hapa kati ya hawa wawili mtazamaji, mimi nahisi Alikiba ndio mwenye shida na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hana shida hizo na msanii Alikiba, japokuwa wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz yeye anapenda aonekane yuko juu tu. Kwa hivyo mkiwa mnashindana yani atafanya mambo tu yani ili uonekane chini aonekane juu. Kama zama zile za Mavoko na Diamond Platnumz ndio walikuwa wanashindanishwa kwenye game. Lakini Diamond Platnumz akajiongeza kidogo, alafu akamvuta Mavoko akamsign kwenye game lake, alafu mwisho wa siku mambo akavurugika, Mavoko huo ndio ikawa ndio mwanzo wake wa kupotea mpaka leo hii. Mavoko hasikiki, anapiga nyimbo lakini zina hiti mkoani huko Tabora, vijijini huko, lakini huku mjini basi nyimbo zake hazifiki. Na mpaka leo Diamond Platnumz hajawahi kufikiria kabisa kumsaidia msanii Rich Mavoko kurudi kwenye game. Sasa Alikiba anasema Diamond Platnumz ni mbinafsi. Nyinyi mnamuona Simba Giant, lakini yeye anajua kabisa ni mbinafsi. Na Alikiba anasema kwamba hana chochote cha kufanya na msanii Diamond Platnumz, sababu kama ni studio atarekodi kwenye studio yake, kama ni kuhojiwa pia yeye ana media atahojiwa ofisini kwake. Sasa kuhusiana yeye na Diamond Platnumz sijui kama watawahi kukutana lini. Mara ya mwisho alikutana ilikuwa Ikulu mwaka jana, ilikuwa Ikulu pale kwa ajili ya Ramadhan iftari, tena wale alikwa na Rais Mama Samia, lakini kuhivi hivi kukutana kwenye anga za mziki basi tutangoja sana, sababu kama haya ndiyo maneno msanii Alikiba anayeongea, basi hatuwezi kuona kolabo hapa, kolabo kati ya hawa wawili, na sijui chanzo cha ugomvi wao ilikuwa ni nini mpaka leo. Alikiba ndo mwenye msimamo pekee, hajawahi kufanya nyimbo na msanii Diamond Platnumz, naye Diamond Platnumz hajawahi kufanya nyimbo na msanii Alikiba. Umbea Media TV.